Simba nao bwana wajakaa kinyonge, wanahakikisha kwamba kila kitu kinaendelea kama kawaida na kuonyesha kwamba wao ni wababe pia kwenye hizi kazi, wanaweza kufanya vitu vitokee, kwa sababu jana pia na wao wametangaza kwamba kuna tiketi ambazo sasa zimemalizika, ni sold out. Na hizi si tiketi nyingine bali ni tiketi za vibopa ambazo ni Tanzanite. Hizi tiketi bwana zilikuwa zinauzwa bei mbaya, zilikuwa zinauzwa 350,000, na zinazofuata hapo zinauzwa 250,000, na VIP A ni shilingi 300,000, na VIP B ni shilingi 30,000, na VIP C ni shilingi 20,000, na mzunguko ni shilingi 7,000. So zile tiketi ambazo wamekuwa wakipewa, I mean wakinunua vibopa, zimenunuliwa zote, zimeisha za 300,000. Simba wana kazi ya kufanya kwa sababu hawana cha kuuza kutokana na performance yao iliyopita, ila wana cha kuuza kutokana na usajili ambao wameufanya. Yaani usajili ambao wameufanya sasa hivi unaweza ukawasaidia wao kuweza kufikia yale malengo ambayo wao walikuwa wameyapanga kuwa nayo. So wamesajili vizuri akina Mohamed Doumbia, akina Jonathan Sowah, lazima watengenezewe mustakabali kwamba tuuze kile ambacho hawa jamaa walichonacho instead of kuuza kile ambacho walikifanya katika msimu uliopita. Akifanya hivyo basi wanaweza wakajipata wametengeneza faida kubwa sana. Lakini kama hawajafanya hivyo, unawezekana ukawa ni sehemu ya kufanya biashara ngumu sana kwa upande wako, sababu watu wengi wanaweza wasiwe wanavutiwa na hiyo project na vitu kama hivyo. I don't know wewe kwako hii ina sound aje, lakini unaweza ukawa unaona kwamba kuna kazi kubwa sana ambayo Simba inabidi waifanye katika msimu unaokuja na msimu huu pia kwenye kilele chao cha Simba Day, kwa sababu watu wengi ni kama msimu uliopita hawajafurahi na kile ambacho Simba walikionyesha. But Simba is a Simba na wana attendance nzuri ya kufanya vizuri katika uwanja wa Stade Benjamin William Mkapa. Kila mmoja analijua hilo. So kama watafanya promotion nzuri, ukiweka na ile pressure ya mtani ya nini na nini, inaweza ikawapa matokeo mazuri. Asante and bye bye.